Kifungu kinaafikiwa?
Kifungu cha pili.
Kifungu kinaafikiwa?
Mheshimiwa Spika, kwenye jedwali la serikali inaonyesha kuna kifungu kipya immediately baada ya kifungu cha pili, kifungu kipya cha tatu.
Ambacho ni kipi hiki? Specialized training. Mheshimiwa Waziri, hii ndo ya hiyo specialized training, sio?
Tumeiweka kule kwenye tafsiri, alafu pia iko hapa kwenye kifungu cha tatu tumeongeza hiyo K kwenye yule mlolongo wa functions za majukumu ya shule. Kwa kule kwenye kifungu cha pili tumetoa tafsiri nini maana specialized kama kamati ilivyopendekeza, na hapa kwenye K sasa tumeweka kifungu chenyewe.
Sawa. Sasa mimi nataka kuelewa hizi specialized training zinazofanywa na law school ili ziweze kutofautishwa na zinazofanywa na vyuo vingine. Si lazima ziwe zina uhusiano na huko ku practice law, kwa sababu la sivyo vyuo vikuu vinavyofanya hizi specialized courses zitakuwa na utofauti gani yani na law school? La sivyo na chenyewe kitajigeuza kuwa kama vyuo vingine, wakati chenyewe ni maalum kwa ajili ya practice, ama?
Kozi hizi ni zile ambazo kwa mfano sasa shule inatoa kozi ya paralegals ambayo sio shahada, lakini pia inatoa mafunzo haya kwa ya arbitration ambayo sio shahada, na hii ya paralegals inasimamiwa na NACTE, ndio maana kwenye bodi tumemuongeza mtu wa NACTE. Kwa hiyo hawatatoa shahada, lakini ni mafunzo maalum ambayo ni tailor made, hii bespoke, ukiondoa hiyo ya nani ya paralegal. Kwa mfano sasa tu na CAG alihoji kwamba mnatoa haya mafunzo lakini hamjaonyesha. Mwanasheria wakili mkuu wa serikali ameomba special course kwa ajili ya arbitration kwa watu wake. Kwa hiyo hizo ndio specialized course ambazo tumekuwa tunaziendesha, na CAG aliona ni vyema hiyo function, alishauri tuilete. Kwa hiyo hawatatoa shahada zote za degree, hapana, lakini ni kozi za muda mfupi ambazo zina malengo maalum na sio shahada ya vyuo vikuu.
Sikusudii kwamba ziwe shahada. Swali langu ni kwamba yani tutazitofautisha. Kwa mfano hii ya paralegal ni kabisa, kwa sababu hawa si wana practice law, hata kama sio watu ambao wana degree, lakini wana practice law. Kwa hiyo wakifundishwa na law school, na kwa sababu ile ni shule ya vitendo, inakuwa ni sawa, kwa sababu wanachotenda ni sheria. Lakini sasa kama tukiiweka hivi tulivyoweka, je, wakija kuanzisha kitu kingine ambacho sio cha hawa ambao wana practice law, kwa maana hii iliyowekwa hapa, mimi nataka tu kuelewa.
Hii kabisa mwenyekiti, lengo lilikuwa linalenga hizi kozi ambazo tunazitoa kwa Tanganyika Law Society kwenye CLE na kozi ambazo tunazitoa kwa ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali na kwa wakili mkuu wa serikali. Sasa labda jinsi ya kukiweka ambazo zote zinaongeza ufanisi wa wao katika kupractice law, watu wa Tanganyika Law Society mawakili na wale wa wakili mkuu wa serikali. Kwa hiyo ndio lilikuwa ambalo linafanya hivyo, na ndio maana kwenye amendment hiyo ili kuweza kuleta labda maana tunaweza tukasema specialized training means practical training kule kwenye definition, ili kucapture hiyo, ili kweli ilenge practical. Labda kule kwenye definition tuseme specialized training means practical training, ili capture hiyo kwamba hapa tunakwenda kwenye practical training. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiona inafaa tuweke hivyo ili liondoe hiyo huo uwazi ambao unaweza baadaye ukaleta maana nyingine. Tuongeze neno practical ili
Nafikiri iwekwe hivyo, kwa sababu la sivyo law school itaondoka kwenye lengo lake, lengo lake kuu, na lenyewe litaanza kutengeneza hilo tailor courses, alafu sasa tutajikuta kwamba imeacha ile core function yake. Likiongezwa hilo neno, waheshimiwa Bunge, litatuondoa kwenye Kwenye mazingira ya hiki chuo kujigeuza na chenyewe kinaweza kutoa kila kozi, lazima iwe ina uhusiano na kile ambacho ndio shughuli yao mama. Kwa nafikiri kama ulivyopendekeza kule kwenye definition iwekwe hiyo practical training. Wajumbe, waheshimiwa wabunge, kifungu kipya cha 3 kinaafikiwa?
Kifungu cha tatu cha zamani kabla iko kipya.
Sawa, sasa tutawauliza hivyo hivyo alafu baadaye tutakuja kubadilisha namba kwa pamoja. Kifungu cha 3 kinaafikiwa?
Kifungu cha nne.
Kifungu kinaafikiwa?
Kifungu cha tano.
Kifungu cha 5, si ndio? Hiki cha 5 unachohojiwa. Samahani waheshimiwa bunge, tuvumilie kidogo.
Mtazamaji wa Bunge TV, hapa tukiendelea kumsubiri Spika. Kinachojadiliwa muda huu ni mswada wa sheria ya serikali.
Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali, schedules zilizoletwa. Sasa hivi tuko kwenye kifungu cha 5 cha huu mswada. Tuko kwenye kifungu cha 5. Hiki kifungu cha 5 ukisoma kinasema the Principal Act is amended in section 9 A in subsection 1 by deleting D and substituting it with one member representing faculties. Hiki si ndo ambacho sasa hivi huku mbele kimekuja kurekebishwa, lakini hapa hakijarekebishwa. Huku mbele kwenye 7 kinasema two dean of the faculty or two dean of the faculties of law or schools of law. Sasa si inabidi cha 7 kabla hakijarekebishwa cha 7, si inabidi kirekebishwe hicho cha 5? Maana cha 5 kikipitishwa na hii ya mmoja, alafu huku wawili tutawekaje? Hebu nisaidieni kama mimi ndio nimechanganya hapa mbele ama imesahaulika kubadilishwa hii ya 5.
Hii ya tano hapa kwenye A I D inasema one member.
Ninaona ya clause A
Sasa huku mbele tutakujaje kurekebisha kwenye 6, kwenye 7
ya nadhani hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, na nadhani tumechanganya namba kwa sababu ya kuandika.
ama imesahaulika?
Hiyo ya one member ilikuwa inahamia kwenye kifungu cha 9 cha sasa, ndio inaingia anarudi tena clause 7. Hayo ya one member yalikuwa inaingia kwenye clause 7 ya mswada wa awali. Sasa kwenye clause 7 ya mswada wa mapendekezo ndio tunakofanya mabadiliko haya yanayoleta one member, lakini kwenye 5 inakwenda kwenye swala zima la kwenye 5 inarudi kwenye zile functions za school, na 6 inadeal na kitu kingine.
Hebu niletee hiyo sheria iko hapo juu imeandikwa nini? Aya.
Kwa nadhani tu
9 inarekebisha 9. Ngoja nitazame vizuri hapa. There shall be practical examination committee.
kwa sababu clause 5 na amend section 11
Hii ni ya examination committee. One member from Tanganyika, one member from office, two members representing faculties of law accredited. Ile Principal Act uko nayo hapo Mheshimiwa Waziri?
ndio ninayo.
Hebu tuende kwenye section 9.
Section 9, Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio inadili na
Yeah. Examination committee.
examination committee, ambao hapo tunapendekeza sasa pawe na one member representing faculties of law or schools of law from recognized higher education institutions, na ndio tunapendekeza kwenye hiyo ya 9.1. Alafu 9.2 tunapendekeza sasa kumuondoa principal na kumweka deputy principal kwenye kuwa secretary wa hiyo committee kwenye principal wake.
Kwa hiyo kwenye hii 9 mnapunguza idadi ya hawa wanaotoka kwenye faculties.
Ndio, badala ya 2 anakuwa 1.
Anakuwa 1.
Ndio.
Ah, okay, sawa. Halafu ndio mnamuongeza huyu wa vocational training.
Ndio tunamuongeza huyo wa. Ndio.
Ana replace huyo mmoja. Wengine wanaendelea.
Kwa tunamuongeza one member kutoka kwenye hii TVET, kutoka NACTE. Kwa walikuwa wawili, sasa yule one representing private universities tumemuondoa, tumewamerge wote wawili, alafu tumemuongeza sasa one member from the institution for recognition of technical and vocational training, accredited training. Kwa hao ndio wajumbe sasa.
Sawa. Sasa swali langu. Huyu ameletwa kwa ajili ya ile specialized course ambayo iko kwa ajili ya paralegals, si ndio?
Ndio, kwa ajili ya paralegals.
Sasa hizi specialized courses hizi zitakuwa nyingi nyingi pale. Yaani kwa sababu hawa ni examination ya the entire law school ambayo principal objective ya kuanzishwa kwake ni kutrain lawyers wanaoenda kwenye practice.
Ndio. Ndio.
Huyu NACTVET anakuja kwa ajili ya specialized course ya hawa paralegals. Yaani mimi najaribu kuwaza yani tija ya huyu NACTVET anayekuja kwa ajili tu ya hii specialized course ya hawa paralegals, lakini hii ni bodi ambayo inashughulika na ile jambo kubwa zaidi ya hii shule ambayo kwa kweli ni kutrain hawa lawyers. Anapunguzwa dini kwa ajili ya NACTVET ambayo ni specialized course na ni ya muda. Kamati, maana nisimshikilie bango tu mheshimiwa hapa. Kamati, huyu NACTVET anaingia kwa ajili ya specialized course moja, na wakija wale wengine wa arbitration na wenyewe tunaongeza member humu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa maelezo ambayo sisi tulitaka serikali itoe ilikuwa ni kwamba ni kuwa specific na kutoa ufafanuzi kwamba hiyo specialized training itakuwa inahusu nini.
Na kwa hiyo mfano waliotoa na walisema watarekebisha kwenye kifungu cha 11 katika kuongeza katika kifungu kidogo cha pili. Kwa hiyo haya marekebisho waliowasilisha ndo waliona kwamba ndio wanayotaka kufanya katika eneo ya specialized training.
Mheshimiwa, jamani, Mheshimiwa Waziri, na mimi ni mwalimu wangu kama ambavyo mimi ni mwalimu wa watu kadhaa humu ndani. Lakini hata hivyo mimi nafikiri bado wale deans wawili, tutakuja bado kwenye hoja ya wawe nani, lakini wale deans wawili ukiangalia primary role ya law school, huwezi kumreplace dean na mtu wa NACTVET ambaye anakuja kwa ajili ya specialized course kwa ajili ya hawa paralegals. Kama ni lazima wakati wa kuhandle mtihani wa hawa paralegals, huyu awe invitee, tunaweza kuweka hapa provision ambayo ile hii committee, kwa sababu ni committee ya mitihani. Kule kwenye bodi ni swala lingine, lakini hii ni committee ya mitihani. Huyu wa NACTVET kwa nini asiwe invited wanaposhughulika na mitihani inayowahusu? Kwa sababu mingine haimuhusu. Ili wale deans wabaki, kwa sababu hii ni inahusu practical legal training examinations za hawa lawyers ambao huyu NACTVET anakuja kwa ajili ya jambo moja tu linalomhusu. Sasa yeye ana
Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja tunaipata kabisa umuhimu wa hawa deans wawili au hawa wawakilishi wa public universities na private universities. Sasa wewe ndio mwalimu wangu wa kanuni. Ninaona umuhimu na naona umuhimu pia wa hata huyu bado kubaki mtu wa NACTE. Sasa kama tunaruhusiwa tukawaweka hawa wawili plus yeye, kwa sababu hii komiti haina mpaka wa namba, na atakachosaidia kwa sababu wenzetu wa NACTE wanadeal na wao ni competence based na law school ni competence based. Kwa hiyo anaweza bado akatajirisha mijadala ya mle, lakini nakubali kabisa hoja yako mwenyekiti, tukawa na hawa wawili plus yeye. Sasa sijui katika ngazi hii kikanuni ikiruhusiwa, sisi tunakubali, tunaafiki upande wa serikali kuwa na mwakilishi mmoja wa public universities, mwakilishi mmoja wa private universities na huyu mjumbe mmoja kutoka NACTE, ili kweli deans wawepo katika bodi hii muhimu sana ya mitihani. Hii ni bodi muhimu sana ya mitihani na ni vizuri wote wakawakilishwa. Sisi turadhi kuwaweka wote, sababu tuko kwenye ngazi ya kutunga sheria na hili ni wazo zuri.
sawa. Waheshimiwa wajumbe, haya marekebisho yanayopendekezwa hapa, kwa sababu hii inahusu mitihani, na ukizungumzia mitihani nadhani wote tunaelewa hapa, tumeshapata kuwa wanafunzi. Kwa hiyo wale madini wale wawili wabaki, kwa kweli wabaki. Na alikuwa anauliza mheshimiwa hapa, mimi ndo mwalimu wa kanuni. Kwa kweli mwalimu wa kanuni hizo kanuni kwa sababu zimenipa mimi mamlaka, sio mbunge mwingine. Kwa hiyo haina changamoto hii. Kule tumeongeza lile neno practice, hapa hawa madini wawili wabaki, aongezwe huyo mtu wa NACTVET kwa sababu yeye anakuja kushughulika na jambo moja tu. Waheshimiwa wajumbe, sasa hapa kabla hatujavuka kwanza, hiyo ilikuwa ngazi ya kwanza. Ngazi ya pili, hii D hii bado yenye two members representing faculties of law of accredited universities in Tanzania, kama ambavyo imerekebishwa hapa sasa hivi, nini faculties of law or schools of law, whatever the name. Issue ya waheshimiwa wajumbe hapa, Mheshimiwa Waziri wakati anahitimisha hoja wakati wa bunge, sio kwenye kamati, ameeleza kuhusu mabadiliko ambayo wabunge baadhi yenu hapa mmeyapongeza ya kuondoa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwenye hii shule kuu ya sheria, kwamba sasa hivi vyuo viko vingi. Huyu mmoja kutokea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, huyu mwingine ndio atokee penginepo. Kwa nini? Sio kwa sababu mimi nimetoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ni kama hoja zingine tu ninazozileta hapa. Jamani, dunia nzima sisi ndio tutakuwa wa kwanza. Sisi ndio tutakuwa wa kwanza kusema kwamba hatutambui tofauti za vyuo.
Hakunaga huo utaratibu, na ndio maana kila mwaka unakwenda unarudi Afrika nzima huwa wanaorodhesha cha kwanza ni kipi, kipi kimekuwa huko. Hata hapa nchini si huwa vinaorodheshwa? Sio lazima kinachotajwa kiwe juu kila siku, lakini lazima ule utambuzi uko dunia nzima, wala sio hoja ya usawa. Yani kwenye hoja ya namna hii hakunaga usawa, yani kama yale tunataka hapa kutengeneza hoja kwamba tumetengeneza usawa, kila mtu yuko sawa. Hakunaga usawa wa sura hiyo, waheshimiwa wabunge, hakunaga usawa wa sura hiyo. Sasa tukisema kwamba kwa kuwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pengine kinawatazama wengine vipi, hakuna kumtazama. Ni sawa tu na mtu aliyesoma Harvard, si lazima atasema amesoma Harvard. Kwani anajitaja kila saa Harvard? Yaani hata kama utaki kasoma Harvard, hata kama wewe unaona mnalingana akili zenu, lakini yeye ndo kasoma Harvard, wewe hukusoma. Sasa lazima tuweke hayo mazingira, yaani tusijitoe sisi kwamba jamani sisi hapana. Vyuo ni kweli viko vingi, pamoja na wingi huo, nafasi ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam bado iko pale pale. Mheshimiwa, umesimama sasa hapa, unajua niko kwenye kutumia vito kwa sababu hamna marekebisho yaliyoletwa hapa. Sasa sijajua kama unataka kushirikiana na mimi kwenye kutumia vito ama unataka kufanyaje. Nakupa nafasi alafu tunasonga kwenye hili, waheshimiwa wabunge.